We mcheni, hizo tamaa zenu hizo, na Pididi karudi kutoka jela. Atachukueni ngofani apeleke moto.
Wewe unasemaje wewe?
Mimi ndo Ronaldo na mimi ndo Kung Fu.
Wewe mzee, wewe mzee, wewe.
Huku vurugu mechi mtaani kwetu, visa panga vita hayo ndo yetu. Uswahilini kuna visa vingi tani, vurugu mitiani, wauni mibangi kichwani, wanapenda vita yani huku ni hata ukimwona ukiwaona oh, ukimwona ukiwaona kitaa chetu kitaa hakina amani, kitaa chetu kitaa vurugu mtihani, kitaa chetu kitaa olololo, kitaa chetu.
Milioni 4 yangu amenichukulia. Hamna cha biriani wala pilau. Wabaya.
Ukimwona mtu analia usiulize nini kimemkuta, maana hawa watu wanatisha, ukiwaona tu wallahi utaogopa. Hawa watu hawana huruma, hawa masela ukiona watakuchuna, wanachotaka wao ndo wanafanya. Hiki kitaa chetu kitaa hakina amani, kitaa chetu kitaa vurugu mtihani, kitaa chetu kitaa olololo, kitaa chetu kitaa chetu kitaa.
Mwenyekiti, matatizo yalionikuta ni makubwa. Huyu kijana Samdari, si unamjuaje?
Ndio. Samdai, namjua.
Basi mwenyekiti, juzi Mpoka alinipigia simu, aliniambia pesa zako za mchezo zimetimia, kesho saa 7 uje uchukue.
Ndio.
Nikatoka hapa nikaenda hadi kwa Mpoka na kweli nilifanikiwa, nikapata hela zangu milioni 4.
Ndio.
Nikazichukua nikazitia zikatiwa kwenye bahasha, nikaziweka kwenye mfuko. Wakati narudi njiani nikamkuta huyu Samdayu na mwenzake mmoja minywele kaisokota kama chambi cha vile, sura ngumu, utasema mtu anajisaidia.
Huyo Samdai.
Basi wakaanza kunichenjia, wakaanza kunichenjia na mimi mwenyewe Maradonali sikukubali. Tukaanza kukunjiana ngumi na mapanga ameshika mkononi.
Da.
Ikabidi mimi pale nianze purukushani, nikakimbia, nikaruka ukuta, nikaingia mjumbani na wao wakazamale ndani. Ikabidi kitendo kilichotokea hapo mwenyekiti, pati kukwambia, walinikanda kweli kweli, nikazimia, wakanifokoa, wakachukua pesa zote, wakaondoka.
Da.
Nilivyoamka nikalia, nikajikuta mwenyekiti sina kitu. Na niliwaahidi watu kupika mapilau, mabiliani, hakuna cha biliani wala pilau wala ubwabwa wa maji. Huyo Samdayu amekuwa jambazi kweli kweli yani.
Unajua hapo Kidagaa ujue vipi hapo? Kwa maelezo ulionipa inaonekana kwamba wewe uliutaka. Yaani uliutaka huo ugomvi na kupolwa kama hivyo. Kwa sababu huyu Samdai mimi namuelewa vizuri sana.
Tumeshawahi kufika mpaka Chang'ombe, tukakuta picha zake, taarifa zake mbaya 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 nyingi zipo kule, na wao wenyewe washasema kwamba huyu uraiani huku tumalize tu huku.
Unajua mwenyekiti, lazima nijuanie kwa sababu kile kitu ni changu, wao kazi hawataki kufanya, wanataka kunani kunyonya nyonya watu, lazima na mimi nijuanie. Basi mwenyekiti, huyo mtoto nachokwambia sasa hivi hakuna mahakamani ile wala polisi ile sio kwendale. Mimi namchomale moto. Nitamfuatale mwenyekiti, mimi namchoma moto sasa, sitokubali, mimi naondoka.
Basi tutamfuatilia zaidi basi.
Samdai mama kaniambia mama mwenzangu Samdai mama tena.
Wale ulienda wapi? Kuja kuchukua miogo tu. Kuja kuchukua miogo, miogo.
Nakwambia usamdai huyu. Usamdai bwana, nitampiga moto huyu anijui. Mwakunichukulia mikono wangu. Hata niko sababu mwenyekiti Malumbito kachukua. Samdai rafiki yangu atanijua mimi nani, namlipua moto. Namlipua moto.
Hasa mke wangu, nisikilize, yamshika kwanza mfuko hapa mke wangu. Mambo yenyewe si unajua sio mambo mke wangu, mie pisi yangu fupi maila hazizi maihubani wankosha mie mke wangu. Yaani kwanza mimi nikikuangalia unavyopita pita humu ndani, nikikuangalia kile kidela chako chapopepea basi mwenzako nsikia raha saa. Sasa mke wangu, hii shilingi 3000 hiyo mimi ndo nilokuwa nayo kwa leo. Kwa hiyo cha kufanya hapo, wewe nenda sokoni ufanye mazingira yote ili tupate kula mchana sasa hivi.
Sawa.
Hasa usichelewe sasa, maana mwenzako nina wivu mie. Hakikisha watu wa huko asikuibe na wewe mwenyewe. Ha, nenda mke wangu, mimi nikusubiri.
Wewe kaka vipi, mbona nibaki njia?
Wewe tulia tu. Wewe sikia nikwambie. Hii sura umeiona hii? Haijai kumwacha mtu salama pa mtaani. Si ushanielewa? Naomba dondosha moja moja ulichokuwa nacho. Haraka sana chapu, lete mfuko. Mbio mbio. Leta hapa. Nini?
Kaka 3000 wenyewe ilobaki ya mboga mume wangu aliniachia ndio hiyo hiyo yani. Nione huruma basi.
Kwa mimi utaki mimi nili au? Anaomba mfuko. Lete mfuko chapu. Asikia jichenge. Chapu kimbia. Shamba.
Hawa watu hawana huruma, hawa masela ukiona watakuchuna, wanachotaka wao ndo wanafanya. Hiki kitaa kitaa chetu, kitaa kina amani, kitaa chetu, kitaa vurugu mtihani, kitaa chetu, kitaa halala.
Wewe vipi?
Mimi nilishakwambia toka muda ule. Chukua hela nenda sokoni wewe, lakini kilichotokea sasa ona sasa hiyo 3000 yenyewe nishapokonywa tayari. Ah.
Hasalala. Nani akuchukulia pisi yangu fupi kama wewe ile 3000 yangu? Hajui mimi nimeitafutaje? Nani huyo?
Si yule kijana hapa mtaani anayojulikana mfujo mfujo hapa, si Samdai sijui nani sijui.
Hayuni. Hali ya kuchukulia wewe mimi pesa yangu ile mimi nitafuta kwa jasho, nikasema hapa leo tutamchana sisi tule. Halafu aichukua kirahisi rahisi pesa yangu mimi. Ile nilokupa mimi tukafanye mboga, haichukua pesa yangu, kumbe anjui yule maluani nitapandisha. Hasa sikiliza mke wangu, wewe ingia ndani.
Ingia ndani, mimi nitajua ninafanyaje.
Sio ingia ndani. Hapa hakuna kuingia ndani wala nini. Nakwambia hivi leo bila kula bila kufanya kitu chochote hakifanyiki kitu hapa.
Yaani ule kijana anipandisha malwani hajui kama mimi Mpemba. Mie nitavuka maji mimi mfata kule kule, kumbe hanifahamu hayuni huyu. Yaani mimi pesa yangu hasa subiri atakoma mshenzi huyu. Hasa mimi nimetulia nyumbani kwangu, mara wewe wanipigia simu waniita mie. Haya dada yangu, nieleze shemeji, kuna shida gani hasa mie mpaka mtu wa kwangu anileta mimi hapa?
Yaani hapa kakangu tuna matatizo. Tena tuna matatizo kabisa. Huyu unamuona mume wangu juzi amepigwa. Kapigwa na kasisi Samdai sijui nani amepigwa.
Asalala.
Amepigwa, unamuona hapo alipo ameumia, ana makovu leo kidogo ndo anamkaamka amepigwa.
Ah, kwa hiyo shemeji unataka kuniambia wewe wapigwa?
Hamna, ujue iko vipi ujue?
Ah.
Mimi sijapigwa, mimi nimeibiwa.
Ah.
Kwa hiyo kaonkani kazigizaga. Lakini hata hivyo sio kirahisi. Unajua mimi ninavyobondia ujue. Unajua mimi napita JKT kula. Kwa mbinde yani, kanibia kwa mbinde. Yaani tumepambana.
Ha? Kwa hiyo mnataka kuniambia nyinyi waibiwa? Huyo aliyokuibieni nyinyi ni nani?
Tumeibiwa. Samdai sijui mkaka sijui Samdai sijui.
Yule anayesumbua sasa hivi mtaani, mtoto mdogo tu, lakini anasumbua sana mtaani.
Hasa lala. Huyo mtu kwanza mie namtafuta. Mie nilimpa mke wangu shilingi 3,000, nimwambia mie nenda sokoni wewe ukachukue mboga, ukachukue mazagazaga tuje kula. Wallahi yule Samdai akamkaba mke wangu. Mimi nina hasira naye, sijakumbana naye, lakini nikionana naye cha moto atakiona. Lakini shemeji, wewe mbona kuwalofalofa wewe kuwafalafala mpaka yule mtu akupiga?
Shemsikia ujue. Mimi sio kama nimepigwa kusema nimepigwa kinyonge, hapana. Mimi nimeibiwa, sijapigwa.
Lakini afanya kumchokonoa we, hakuchokonoa hasa mpaka akupiga. Hasa lala. Hey, shemeji yangu mimi umekuwa legelege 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 hasa.
Oya toka.
He?
Mimi namtimua toka.
Unamtimuaje kaka? Si anakwambia mwache kaka, unampigaje hivi?
Pamekushinda. Unaona naambia mimi nachokonolewa afu nimepigwa.
Wewe wapigwa.
Sasa umepigwa kweli kwani hujapigwa?
Unaona naongea na sahihi hapa.
Umepigwa kweli kwani hujapigwa?
Mimi nachokonolewa. Naona support.
Ndio hivyo umepigwa kweli, kupigwa umepigwa. Sasa asemeje? Mbona umeshindwa kujitetea? Umepigwa.
Kiwaona, oh, oh, ukimwona, ah, kiwaona, ah, kitaa chetu kitaa hakina amani, kitaa chetu kitaa vurugu mtihani.
Vipi bi mkubwa ushapika tayari? Mbona angalia kama hivyo lakini mimi nakuuliza bi mkubwa vipi ushapika?
Mimi nani wako? Hawarako? Mkeo? Mimi mtoto mwenzio? Au mimi wa wajinga wenzio unaokaa nao chini na kuongea nao? Unavyouliza vipi bi mkubwa ushapika, umeniachia hela yako? Alafu mtoto, hivyo mtoto una matatizo gani? Mbona mimi sijakulea hivyo mtoto? Hii nini unaotembea nayo sasa hivi? La nini ulopanga wewe?
Ili sinajua ndo silaha zetu za kazini hizi.
Sera zenu za kazini eh?
Fundi gereji anakuwa na spana yake na sisi tunakuwa na nini zetu.
Hayo ndio maisha uliojichagulia, si ndio?
Sasa tutafanyaje?
Twalibu. Mimi mwanangu nilikulea mazingira mazuri sana. Na nilikusomesha, nilikuwa nahangaika, napika vitumboni mradi mwanangu usome. Lakini umeniona mimi bwege, umeniona mimi fala, ukajichagulia maisha hayo. Sasa basi mwanangu, leo ndo tunachaniana sanda. Hapa ninavyokuambia mimi na wewe tunachaniana sanda. Ukitaka mimi nikusamini, nikujali kama mama yako na wewe kama mwanangu, nataka urudi katika mazingira ya ukibinadamu. Panga silitaki. Alafu mambo yako unayofanya mtaani yote mimi najua. Ila utakuja kunijua kama mimi mama endapo utapokuja kukamatwa na ukapelekwa polisi. Hutokaa unione abadan.
Hao wanakuambia waongo bwana, sio kweli kabisa. Mimi siwezi nikamkaba mtu kama hivyo. Hao waongo achana nao bwana. Sasa hizo bi mkubwa hizo lazi unanipa. Hizo lazi unanipa. Mimi tayari nishakwambia muda mrefu.
Mimi nitabadilika, ila wewe kila siku mara sijui huku, mara sijui polisi, mara sijui wapi, ndo nini sasa? Tabia gani hizo?
Chetu kitavurugu mtihani kitaa chetu.